Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika kituo chetu cha habari cha Dstunna Media. Moja kati ya mchezo mkubwa wa kirafiki ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutoka katika nchi ya Uturuki, basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Pyramids kutokea katika nchi ya Misri, ambapo Pyramids wameweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Turkish Oven Limassol SK, ambapo mchezo huu ni mchezo kwa ajili ya kikosi cha timu ya soka ya Pyramids kuweza kujiweka sawa kuelekea katika msimu mpya wa 2023 2024, ambapo tunaishuhudia klabu ya soka ya Pyramids kwa sasa wako pre-season kwa sababu ligi kuu ya pale nchini Misri bado haijaanza. Lakini habari njema ni kwamba mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club Mwamba Fiston Kalala Mayele kutokea katika nchi ya Kongo basi ameweza kupata nafasi ya kuweza kucheza mchezo wake wa kwanza akiwa na jezi ya klabu ya soka ya Pyramids, ambapo tumeshuhudia mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Pyramids kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 8-0 dhidi ya Turkish Oven Limassol, ambapo tumeshuhudia klabu ya soka ya Pyramids katika dakika 23 waliweza kujipatia bao lao la kwanza kupitia kwa mchezaji Fakri Lakai, ambapo bao hili alifunga katika kipindi cha kwanza. Lakini dakika 33 Mwamba Fiston Kalala Mayele akaweza kutengeneza bao la pili mara baada ya kutengeneza pasi safi kwa mchezaji Abdullahi Al-Saidi dakika 33, na timu ya soka ya Pyramids ikaweza kujipatia bao la pili. Lakini bao la tatu la klabu ya soka ya Pyramids limeweza kufungwa katika kipindi cha pili dakika ya 52, na bao la nne limefungwa dakika ya 53. Bao la tano la klabu ya soka ya Pyramids limeweza kufungwa dakika 59, na bao la sita la klabu ya soka Pyramids limefungwa dakika 65 ya kipindi cha pili, na bao la saba likifungwa dakika ya 77, na bao la nane limeweza kufungwa katika dakika 90. Lakini habari njema ni kwamba mchezaji Mwamba Fiston Kalala Mayele ameweza kupata nafasi ya kucheza katika mchezo huu na kucheza katika zile dakika 45 za kipindi cha kwanza, kwa sababu kocha ana testi mitambo. Kwa hiyo mchezaji huyu alicheza zile dakika 45 na kuweza kufanikiwa kutoa pasi ya goli la pili. Lakini habari njema ndio hivyo, Pyramids wameweza kuibuka na ushindi wa goli 8-0 wakicheza mchezo wao wa kwanza kirafiki huko Uturuki, ikiwa nao pia wameweka kambi kama Simba walivyoweka kambi nchini Uturuki. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.